Mwamposa Bulldozer. Mungu amempa kibali na neema ya kuhudumia watu wa dini zote bure kabisa, na hiki ambacho anakifanya hapa ni bure, haulipii chochote. Tazama kinachofanyika na anaachilia upako na watu wanafunguliwa. Kila ambaye amefungwa na nguvu za giza, roho chafu zinawaachia wengi sana. Tazama.
Kesi imekwisha.
Naam, roho chafu zinaachia maisha ya watu kirahisi kabisa kwa jina la Yesu. Unasema kwamba changamoto ilikuwa ni nini?
Changamoto kile kinachonisumbua mimi, kinanisumbua mji wangu.
Mji wako. Unaamini nini baada ya mtume kukugusa pale?
Niliona dalili nikaona nikaanguka tu.
Unaamini? Haya, barikiwa sana.
Asante.
Amen. Baraka sana, na ni mambo ambayo Mungu anatenda kwenye hii madhabahu ya Inuka Uangaze, inakuwa baraka kweli kweli. Naam, moja kwa moja ni mambo ambayo yanatendeka hapa na watu wakiendelea kutendewa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Sikiliza kinachoendelea.
Kupitia hii madhabahu nikawa nimepata kazi.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen. Ngoja kidogo kwanza tusikie nguvu za Mungu za mota.
Hataki afanikiwe. Hamna, biashara zake zote zimekufa. Hatutaki. Hakuna kufanikiwa. Tumeharibu maisha yake.
Funga kinywa, toka na usimrudie tena.
Tumechukua nyota yake. Hamna kufanikiwa.
1, 2, 3.
Umefurahi?
Nimefurahia, na enjoy.
Na enjoy. Sawa sawa. Unaweza kutuambia umejisikiaje baada ya kuguswa leo na mtumishi wa Mungu? Kwenye madhabahu Inuka Uangaze, dada amekuja kutokea Mwanza na amekuja hapa kupokea baraka. Sikiliza. Mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer Inuka Uangaze akiendelea kuwatendea watu ambao, akiendelea kuwahudumia watu ambao wako hapa, na Yesu mtenda miujiza ambaye yuko Mtumishi Mwamposa Bulldozer kabisa. Niko na dada mwingine hapa naye ameguswa.
2, 3.
Kutoka
Nimetokea Kahama.
Kahama. Pale Kahama unasikiliza radio yetu ya shirika pale.
Ndio.
Inaitwaje? Ndio unasikiliza pale Kahama inaitwaje?
Radio wote sina sinaangalia.
1, 2, 3.